Nafasi kubwa sana ya kufanya hiki kitu kiwa kikubwa zaidi ya hiki. Asante sana. Kwanza awali ya yote jambo hili Arusha kuna vivutio vya utalii. Wazungu saizi hawaji. Ni sisi wenyewe tunatakiwa ndio tufanye utalii. Sasa cha kufanya kupitia kipindi chenu, mna nafasi ya kupata za serikali. Kwa mfano jiji letu la Arusha. Kwa mfano mimi ningefurahi leo nikiondoka na barua yenu ya ombi ya mkurugenzi, tutangaze jiji la Arusha kupitia kipindi chenu. Kwa hiyo nyinyi tu mniandikia hapo mnataka shilingi ngapi, niondoke na hiyo barua.
Tutakupa mheshimiwa.
Yeah. Na ili tutangaze vivutio ndani ya jiji letu la Arusha ambavyo sisi kama jiji tunavi own.
Sawa sawa.
Yeah, tuna vivutio vingi sana, sijui huko Temi Hills, milima sijui ya nini, vitu ambavyo tunajaribu kuvitangaza lakini havijafika eneo husika. Lakini kwa kupitia kipindi chenu nadhani halmashauri ya Arusha tutatangaza vitu vingi sasa. Sasa tutakapotangaza sisi na makampuni mengine tunayaomba sasa, natoa wito rasmi sasa. Kwa mfano mpeleke barua TANAPA, na wenyewe watangaze kupitia kipindi chenu kwa sababu watu wanaangalia wengi sana, wataangalia wengi sana.
Sisi Wote Films, kwanza kabisa kama tulivyoeleza, sisi kwanza ni familia. Na hii familia kinachotukutanisha jamani ni kazi. Hii Wote Film ni group na tunaishi kama familia, lakini hiyo familia kinachotuunganisha ni kazi. Tunafanya mziki pale, tunafanya kazi za sanaa, na sasa hivi tume-expand, tumeingia kwenye maigizo. Kama mlivyoona kwa miaka takriban 17 tumekuwa tukiwarusha kwenye mziki wa reggae, tunajulikana kama Warriors from the East. Sasa tumekuja kama Wote Films Group, tunaingia, tumepiga hatua, tunaingia kwenye productions na sanaa zingine za maigizo kama movie, vichekesho. Kwa hiyo hii tunaamini kwamba ni hatua. Kama tumeweza kusustain kwa miaka 17 tukiwapa burudani ya mziki wa reggae, tutashindwaje kuendelea huko mbele kwenye comedy na vitu vingine? Hivyo hii sanaa sisi ndio ugali wetu. Tunaamini kwamba tu tumeongeza kitengo kingine katika ofisi yetu ya mziki na sanaa. Naomba nikuhakikishie umoja, maana tunaishi pale kama familia. Utaendelea kutuona zaidi na zaidi. Ukizingatia Inspector Ochola haina mwisho, wapita miguu hapo kila siku, yani tunaona kesi mpya kila siku hata tukiwa location.
Kwa majina naitwa Dipa Kivuyo aka Dipa Rato, CFO wa Rato Nation. Ni Chugamaican Queen. Kama mnavyojua kwenye tasnia ya sanaa na represent ukanda wa Arusha na kaskazini kwa ujumla. Kwa hiyo kwenye kipindi hichi cha comedy na kikiwa ndio cha kwanza kinarushwa kwa upande wa tasnia ya Arusha, nimeona bora tu support na tufanye vizuri kama sisi wanamuziki tunapenda kujumuika pia na sanaa ya uigizaji kwa sababu tunafanya uigizaji pia. Kwa hiyo nimeona pia nitoe support yangu ya dhati, na kuna episode zinaendelea kuja kama mnavyosikia, kuna Afande Rato. Kwa hiyo keep in touch, maybe naweza pia nikapia kwenye kipindi kinachokuja, season inayofuata. Kwa hiyo mkiwa kama wasikilizaji, watazamaji wa Ndago TV, muendelee kufuatilia kipindi chetu kipya kabisa kinachoanza cha comedy. Hii ni Rato Nation pia mixing na Wote Film. Kwa hiyo tuna mambo mengi mazuri sana ya kuwaletea. Kwa hiyo nikiwa kama mwanamuziki na mdau wa sanaa Arusha, nimeona tujumuike wote pamoja tusupport hichi chetu cha Arusha, na ni comedy nzuri sana, yani utacheka zaidi ya hapa. Yani hapa wameongea tu wanachekesha, ila nawahakikishia kwamba bandama zenu zitakuwa zinapumua vizuri kulingana na sanaa yetu ya Arusha tunayoisapoti, na karibuni sana.
Naitwa Inspector Ochola, ni traffic kama mnavyoona vile nimevaa hapa, naoenda kwa miguu. Hii idea tuliipata tukiwa kwenye kempu yetu ya Warriors. Ndio tukaamua kutengeneza hii kitu iwafikie wananchi kama ujumbe. Maana kweli hata wewe ndugu yangu, si ushawahi tembea hivi ukaona wanavyotembea kwa miguu wanavyosumbua watu, wanaotembea kwa miguu wanavyosumbua.
Tasti Aroma, mchele mzuri, msafi na unanukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasti Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.